Tunakumbuka mara ya mwisho alipoondoka hapa nyumbani Chato mwezi Januari, tendo lake la mwisho alikwenda kumuaga mama yake na kisha alisali na kuomba. Hii ilikuwa ni kawaida yake, lakini pia ndo namna alivyoagana na mama yake kwa mara ya mwisho.
Basi tusali jamani. Ya Mungu Mwenyezi mwenye huruma, tunajua uko pamoja na mama yetu. Umemsaidia katika kipindi cha miezi mitatu, zaidi ya miezi mitatu alipopata stroke. Tunampenda, lakini tunapitia katika upendo wa mwanao Yesu Kristo. Mjalie wakati tunaingia katika mwaka mpya wa 2019, mama yetu akaingie akiwa na afya njema. Ukamsaidie katika tatizo lake akaweze kupona. Tunawaombea pia wagonjwa wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania ambao wanahangaika na matatizo mbalimbali, walioko hospitalini, walioko majumbani. Mungu Baba ukawashike katika matatizo yao na wakaweze kupona. Tunawaombea pia madaktari na manesi na wahudumu wote ambao kwa njia
Asante. Habari mama. Hatujambo bwana.
Mayo huyu Rais Kenyatta wa Kenya niza kukugisha.
Tumekuja kukutembelea na kukwambia tunakuombea upate nafuu, uendelee kujiunga kijana hii hapo ufanye kazi bora.
Amen.
Tuweka mbele yako Mwenyezi Mungu siku ya leo ambayo tumeandamana pamoja na ndugu yangu katika safari hii ya tatu, safari ya ujirani mwema, safari ya undugu, safari ambayo inatuleta mpaka kwako nyumbani kumwona mama ambaye hajisikii. Twakuomba siku ya leo Mungu wetu uendelee kumpatia nguvu, umbariki.
Nilipata shida kumweleza mama kwamba Monica hayuko duniani. Ilibidi tutafute madaktari na wengine wakuja kumkanseli. Akaniuliza swali moja: nani sasa atakayekuwa ananitengenezea mboga za majani? Lakini mboga zote za majani katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili, zilikuwa zinalimwa na dada yangu Monica, nyanya na kadhalika. Nani sasa atakayekuwa ananipeleka kuniosha? Nani atakayekuwa ananipa dawa zangu za kunywa, ambaye alikuwa anajua ratiba yake vizuri? Yeye ndiye alikuwa anampa dawa zake kama ni za pressure na kadhalika. Kama ni kwenda kumuosha, Monica alikuwa anachukua hilo jukumu. Mama akaniambiaje, mara 10 ningetangulia mimi, Monica akabaki.